Gani na karibu kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia namna rahisi ya kupata application za muhimu mara baada ya kununua kompyuta mpya au baada ya kuweka operating system mpya katika kompyuta yako. Uko nami mwezeshaji wako Fadhili Mzava katika somo hili. Wote tunafahamu ya kwamba unapokuwa na kompyuta mpya au unapoweka operating system mpya katika kompyuta yako, unahitaji application mbalimbali za muhimu kama vile VLC Media Player, Google Chrome, Winrar, lakini na application mbalimbali kama antivirus kwa ajili ya kulinda kompyuta yako. Sasa unazipataje hizo? Kwa kupitia namna rahisi kabisa ambayo tutakwenda kuionyesha hapa. Basi kuwa nasi katika video hii. Mara tu baada unapopata kompyuta mpya, mara nyingi desktop huonekana kama inavyoonekana hapa desktop yangu, kwamba haina icon yoyote wala shortcut yoyote, na kwamba maybe unaweza kukuta recycle bin. Sasa unawezaje kuinstall application mbalimbali? Hatua ya kwanza inabidi connect kompyuta yako katika mtandao, yani either kama kuna wifi basi uweze connect katika wifi, au kama una smartphone basi unaweza kuwasha hotspot kwenye smartphone yako na kuweza connect katika kompyuta yako. Na baada ya kuweza kuconnect, basi moja kwa moja tutakwenda kwenye Internet Explorer. Hii ndiyo browser ambayo tutaikuta kwa Microsoft, kwa Windows 10 inaitwa Microsoft Edge, lakini kwa wale ambao tutakuwa tuna Windows 7 na kuendelea utakutana na Internet Explorer. Sasa baada tu ya kufungua Internet Explorer, moja kwa moja utakuja hapa kwenye search na utaandika Ninite. Baada uta press enter na kusubiria uone matokeo, na kwamba itakuja kama unavyoweza kuona hapa kuna hizi links za Ninite. Hii ya kwanza ndio tunaprefer zaidi, kwa uta click hapo na baada ya kuclick moja kwa moja kama tunavyoweza kuona hapa, tunakuja katika ukurasa ambao unatuambia pick the app you want, yani chagua application ambayo unaitaka. Kwa hiyo hapa bila kupoteza muda, moja kwa moja utakuja hapa, kuna hizi browsers, unaweza kuchagua Chrome na Opera Mini maybe na Firefox. Baada hapo utakuja kwenye antivirus, chagua Avira au Avast au na Malwarebytes. Yeah, lakini pia baada ya hapo utakuja kwenye hizi media player, tutachukua VLC na K-Lite, imaging, kuna Greenshot, lakini pia kwenye documents unaweza kuchagua hii Foxit Reader, lakini pia PDF Creator kwa ajili ya kuconvert baadhi ya documents kwenda katika PDF. Pia vile vile compression, unaweza kuchukua 7-zip na Winrar au mojawapo, lakini pia huwa napendelea kuchukua Google Earth. Yeah. Pia kwa wale developers au watu ambao wanao deal na masuala ya programming unaweza kuchagua Python au Visual Studio kwa ajili ya kuweza kupiga code na nini. Lakini pia kwa wale wadau wa kudownload unaweza kuchagua QBitTorrent. Hii ni kama moja ya version za uTorrent. Kwa hiyo baada ya kuclick hapo utakuwa umechagua, na kama unavyoona ukiclick basi inaweka tick katika hiyo application husika. Baada ya hapo tutashusha chini kabisa huku, na baada ya hapo tuta click get your Ninite. Baada ya hapo tutasubiri kwa muda kidogo ili kuweza kuanza kudownload application moja baada ya nyingine. Na kama unavyoona chini hapa itatokea hii sehemu hapa ambapo uta click run, kwa maana sasa uanze process ya kuweza kuanza ku access hizo application moja baada ya nyingine. Kama unavyoona hapa, kwa hiyo tutasema run, na baada ya hapo kama unavyoweza kuona Ninite inaanza kazi yake moja kwa moja kuanza kuinstall application moja baada ya nyingine katika kompyuta yako. Baada ya hapo, hatua zitakazofuata ni hatua za kawaida kabisa kama unavyokuwa una install application za kawaida. Kama unavyoweza kuona hapo Kwa hapo nitabonyeza yes.